Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil awwalin wal akhirin, nabiyyina wa habibina wa shafi'ina wa sayyidina sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala, wajawazna bi bani Israila al-bahra. Katika mfululizo wa kisa cha Musa mtume wa Mwenyezi Mungu pamoja na watu wake, wafuasi wake Bani Israil, watoto wa Yakub, Mwenyezi Mungu anasema wajawazna bi bani Israil, tuliwavusha Bani Israil al-bahra katika mto wa Suez Canal, wakagharikishwa Firauna na jeshi lake. Fa atau ala qaumi, katika mizunguko yao na kuelekea kurejea katika nchi ya Misri, walikuta watu yakufuna ala asnami lahum, wanaifanya ibada za masanamu yao, wanaabudu masanamu. Qalu banu Israila, wakamwambia Mtume Musa alayhi salam wa ala nabiyiha wa ala nabiyina, ya Musa, ewe Musa we, ij'al lana ilahan kama lahum aliha, tufanyie na sisi Mungu tumwabudu kama wao wenzetu walivyoona waungu wao. Qal, Mtume Musa akamwambia, innakum qaumun tajalun, nyinyi ni watu mnajengikiwa kabisa. Nyinyi ni watu mnajengikiwa kabisa. Inna ulai mutabbarun ma hum fihi, hakika ya hao jamaa zenu hao mlionea choyo ni chenye maangamizo hicho walichoshikamana nacho. Wa batilum ma kanu ya'malun, na ni batili hicho walichokuwa wanakifanya. Qala, akasema Mtume Musa, aghaira Allahi abghikum ilahan, hivi asiye kuwa Mwenyezi Mungu nikutakieni mimi kuwa ndiye Mungu? Wa huwa faddalakum ala alalamin, wakati yeye Mwenyezi Mungu ndiye aliyekufanyeni nyinyi ni watu bora kuliko watu wote. Wa idh anjainakum, kumbuka Musa pale tulipokuokoeni nyinyi min ali Firauna, tukawaepusha na vituko na mateso ya jamaa zake Firauna ambao yasumunakum su'al adhabi, walikuwa wakikufanyeni mateso mabaya kabisa, adhabu mbaya. Miongoni mwa mateso walizokuwa wakikufanyieni, yuqatiluna abnaakum, wakiwaulia watoto wenu wa kiume, wayastahiyuna nisaakum, na kujibakishia watoto wenu wa kike kwa ajili ya kuwadhalilisha. Wa fi dhalikum bala'un min rabbikum adhim, na katika kufanyiwa hayo nyinyi ni mtihani kutoka kwa Mola wenu uliokuwa mkubwa. Wa wa'adna Musa 30 laila, baada ya nyinyi kurejea Misri mtulimualika Musa siku 30 ili awe akifanya ibada siku 30 hizo, baadaye tumpe kitabu cha Taurati. Wa atmamnaha bi'ashrin, tukamwongezea siku 10 tena, ikawa fatama miqatu rabbihi 40 laila, ukatimia mwaliko wa Mola wake siku 40. Siku 40. Waqala Musa, ndipo wakati anaondoka Musa akamwambia ndugu yake Harun, la akhihi Harun, ukhlufni fi qaumi, Harun, mimi nitaondoka lakini nakutaka uwe khalifa wangu katika jamaa zangu hawa. Wa aslih, na uendeshe vizuri, wala tattabi sabila mufsidin, na usifuate kabisa njia ya waharibifu. Harun akakubali, akaitikia vizuri. Walamma jaa Musa limiqatina, alipofika Musa kwenye mwaliko wetu, wakallamahu rabbuhu, akasemezwa na Mola wake. Qala, alisema, rabbi arini anzur ilaik. Jinsi ya shauku aliyokuwa nayo na hamu, alimwambia Mwenyezi Mungu, ewe Mola, nionyeshe nikuone. Qala, lakini Mwenyezi Mungu akamwambia Mtume Musa, lan tarani, lan tarani, hutaweza kuniona mimi. Walakin inzur ila aljabal fa in istaqarra makanahu fa sawfa tarani, lakini kwa kujaribu tu angalia hili jabali ambalo wewe upo juu yake, nitakapojionyesha kwenye jabali hilo, fa in istaqarra makana, ikiwa litathibiti jabali hilo katika hali yake hiyo lilivyo, wakati likionana na nuru yangu, fasawfa tarani, basi inawezekana ukaniona na wewe. Falamma tajalla rabbuhu liljabali ja'alahu dakka, lakini alipojidhihirisha Mwenyezi Mungu kwenye jabali, alilifanya jabali lenye kusagalika. Ja'alahu dakka, alilifanya jabali lenye kusagalika. Wa kharra Musa sa'iqa, akaporomoka Musa kwa hali ya kupotea fahamu. Falamma afaka, alipozindukana, kala, akasema, Subhanaka, utukatifu ni wako ya Rabbi. Tubtu ilaika, nimetubu kwako. Wa ana awwalul mu'minin, na mimi ni muumini wa kwanza niliamini uhakika wa imani. Qala ya Musa, akasema Mwenyezi Mungu, ya Musa, ewe Musa we, inni safaituka ala nnas, mimi nimekuchagua wewe kwa mtukufu mwenye cheo cha utume na ujumbe kwa watu, birisalati, wa ili ufikishe ujumbe wangu, wa bikalami, na useme nao, nimekuchagua wewe kwa kusema na mimi maneno moja kwa moja. Fakhudh ma ataituka, kwa hivyo hebu chukua hicho nilichokupa. Wa kum minashakirin, na uwe katika miongoni mwa watu waliokuwa wenye kushukuru. Wakatabna lahu fil alwah, Mwenyezi Mungu anasema tulimwandikia Musa katika alwah mbao, min kulli shay'in wa mau'izatan, tulimwandikia kila kitu cha mawaidha wa tafsila likulli shay, na hukumu za kila kitu. Fakhudhha biquwa, tukamwambia Musa fakhudhha biquwa, yapokee hayo tuliyokupa kwa nguvu mtupu, kwa nguvu kubwa, kwa nguvu kubwa, kwa imani kubwa, kwa moyo mkubwa, kwa heshima ya mwisho wa uwezo wako. Wa amur qaumaka ya'khudhu bi ahsaniha, na pia waamrishe watu wako waichukue hatua nzuri katika kufuata yale yaliyo mazuri, waichukue katika hatua iliyokuwa nzuri miongoni mwa hatua zao. Saurikum daral fasiqin, nitakuonyesheni nyumba au makazi ya watu wahuni. Saasrifu an ayati alladhina yatakabbaruna fil ardi, nitawaepusha na aya zangu wale ambao wanajifanya bora katika dunia, bighairi alhaqi, bila haki yoyote. Watu hao kwa kiburi chao, wa in yarau kulla ayatin la yu'minu biha, hata waonyeshe miujiza yote aliyoiumba Mwenyezi Mungu hawaamini. Wa in yarau sabila rushdi la yatakhidhu sabila, na wakionyeshwa wakaiona njia ya uongofu hawaifanyi njia ya kufuata, hawaifanyi njia ya kufuata. Wa in yarau sabila alghayyi yattakhidhu sabila, na wanapoona njia ya upotofu ndio wanaifanya njia ya kufuata. Dhalika bi annahum kadhabu bi ayatina, hilo wanalolifanya hilo ni kwa sababu ya kwamba wao wamezikadhibisha aya zetu, wakanu anha ghafilin, na wakawa aya hizo wanazipuuza kabisa, wanazipuuza, wanazisahau. Walladhina kadhabu biayatina, na wale waliokadhibisha kwa aya zetu katika Bani Israila na wengineo, waliqa'il akhirah, kanusha habari ya mkutano wa siku kuu ya mwisho ya kiyama. A'maluhum habitat a'maluhum, zimeporomoka amali zao. Habitat a'maluhum, zimeporomoka amali zao. Hal yujzauna illa ma kanu yamalun, kwani wataweza kulipwa isipokuwa ni kwa yale waliyofanya? Sasa maana yake hawa hawalipi kitu kwa sababu amali zao zimeshaporomoka na malipo yanafuatana na amali. Watakhadha qaumu Musa min ba'dihi min huliyihim, walitengeneza watu wa Musa baada ya Musa kuondoka kwenda katika mwaliko wa Mola wake, walitengeneza ijla min huliyihim, walitengeneza ndama kutokana na vyombo vyao vya dhahabu. Jasadan lahu khuwar, walitengeneza ndama mwenye mwili na damu ambaye ana mlio khuwar. Alam yarau annahu la yukallimuhum, hivi hawaoni wao kwamba ndama wenyewe huyo hana uwezo wa kuzungumza nao kwa chochote, wala yahdihim sabila, wala hawawezi kuwaelekeza wao njia ya manufaa. Ittakhadhuhu, wanamfanya Mungu ndama huyo, wakanu dhalimin, na wakawa ni madhalimu wa nafsi zao. Wala masukita fi aidihim, na pale ilipoangushwa yule ndama mikononi mwao wakawainishiwa kwamba hana maana yoyote. Waraau annahum qad dallu, wakajijua kwamba wao wamepotea. Qalu, walisema la illam yarhamna rabbuna, kama hatoturehemu Mola wetu mlezi wetu, wayaghfir lana, na katusamehe, lanakunanna minal khasir, tutakuwa sisi ni miongoni mwa watu waliokula hasara. Walamma rajaa Musa, na aliporejea Musa ila qaumihi, kwa jamaa zake, ghadbana aswa, kutoka na ule mwaliko wa Mola wake, akaja akaikuta habari yenyewe ni hiyo ya kwamba watu wake wametengeneza ndama wa dhahabu, huyo ndio anayemwabudu. Akaja ghadbana asifa, hali ya kukasirika vikubwa na kujuta, kujilaumu. Qala, aliwaambia, bisama khalaftumuni min ba'di. Jambo baya ambalo mmenifanyia mimi kinyume changu ni hili mlilofanya baada ya mimi kuondoka. Aajiltum amra rabbikum, hivi nyinyi mnafanyia haraka amri ya Mola wenu? Amri ya Mola wenu mnaiharakisha, mnajifanyia mambo yaliyokuwa hayana faida yote, hayana maana yote kwenu nyinyi. Wa alqal alwaha, Musa alizitupa zile mbao alizozipewa kule katika mwaliko wa Mola wake, ambazo ndani yake mna mauidha na kila shay, tafsira kila shay. Wa akhadha bira'si akhihi, akamshika manywele na ndevu ndugu yake Harun, yajuruhu, kwa kimburura, ilahi, kwake yeye, kwa kumsuta na kumlaumu na kumtukana na qal, akasema bwana Harun, ibna umma, ewe mwana wa mama we, hebu ngoja kidogo tusikilizane. Innal qauma istad'afuni, hawa jamaa hawa walioniachia hawakunithamini, walinidharau. Wakadu yaktulunani, na walikaribia kuniua. Fala tushmit biyal a'da, na kuomba usije ukawafurahisha kwa kunidhalilisha mimi maadui. Wala tajalni ma'al qaumi zalimin, wala usije ukanifanya mimi ni kwamba niko pamoja na hao waliokuwa naabudu ndama. Qala, akasema Musa, rabbi ighfirli wa li akhi, ewe Mola nisamehe mimi na ndugu yangu. Wa adkhilna fi rahmatika, na utuingize peponi kwenye hisani zako. Wa anta arhamur rahimin, na wewe ndio mrehemevu kuliko wote. Mwenyezi Mungu anasema Subhanahu wa Ta'ala katika aya hii ya 152, innal ladhina ittakhadhu al-ijla, hakika ya wale waliomfanya ndama kwa Mungu, sayanaluhum ghadabun min rabbihim, itawafika adhabu kutoka kwa mlezi wao, wadhillatu, na unyonge, fil hayati dunya, kuanzia hapa duniani, usiuze huko akhera. Wakadhalika najzil muftarin, na hivyo ndivyo tunavyowalipa waovu. Walladhina amilu sayiati, na wale waliofanya maovu, thumma tabu, kisha wakatubia, min ba'daha, baada ya kukumbuka kwamba waliofanya maovu, wa amanu, wakamwamini Mwenyezi Mungu, inna rabbaka min ba'daha, hakika Mola wako mlezi wako baada ya hayo, la ghafurur rahim, ni msamehevu ni mrehemevu. Walamma sakata an Musa al-ghadab, zilipotulizana kwa Musa hasira, akhadha al-alwah, alikwenda kaziokota zile mbao alizozitupa. Wa fi nuskhatiha hudan, na katika nuskha zake mna mwongozo wa rahma, mna hisani, lilladhina hum lirabbihim yarhabun, kwa wale ambao Mola wao wanamuogopa. Wakhtara Musa qaumahu 70 rajula, Mwenyezi Mungu asema kwa kutaka kuwaridhisha Musa watu wake waamini ili waweze kuungana naye katika imani, aliwachagua watu 70 limiqatina, kwenda naye katika mikati, mwaliko, ili waende wakasikie kama yale aliyoyasikia Musa, halafu warejee wawe ni wasaidizi wake kwa wenza wao. Falamma akhadhatuhum rajfa, waliasikia maneno ya Mwenyezi Mungu wakafanya jeuri, ukawashika ukelele wa adhabu. Falamma akhadhatuhum rajfa, basi pale ulipokuja washika ukelele wa adhabu, qala Musa alisikitika kwa Mwenyezi Mungu akimwambia, Rabbi, ewe mlezi wangu, lau shi'ta ahlaktahum min qablu, kama ungetaka kufanya hivi ungalifanya hii kazi hii uliyofanya hapa, ukawaangamiza hao kabla sijaja nao hapa. Wa iya, na mie pamoja. Atuhulikuna bima fa'ala sufaha'u minna, ewe Mola unatuangamiza kwa matendo aliyofanya wajinga miongoni mwetu. In hiya illa fitnatuka, haikuwa huu isipokuwa ni mtihani wako. Tudhillu biha man tasha'u, unawacha upotevu kwa mtihani kana huu baada ya kuongoza wasiokubali. Watahdi bi man tasha'u, na unamuongoza akaongoka unataka kumuongoza waliokubali uongofu wako. Anta waliyuna, wewe ndiye Mola wetu, wewe ndiye mnasiri wetu, wewe ndiye kiongozi wetu. Faghfir lana warhamna, tusamehe na uturehemu, tustiri maovu yetu na uturehemu. Wa anta khairul ghafirin, na wewe ndiye mwema wa kusamehe. Waktub lana, tuandikie ya Rabbi, tuandikie fi hadhihi dunya, katika huu ulimwengu, hasana, tuandikie mazuri. Wa fil akhirati, na akhira pia tuandikie mazuri. Inna hudna ilayk, sisi tumesharejea kwako.
Qala, Mwenyezi Mungu akamwambia mtume wake Musa, adhabi usibu bihi man asha, adhabu yangu nitaifikisha kwa yule ambaye nataka kumfikishia. Wa rahmati wasi'at kulla shay, ama rehma yangu imeenea kila kitu. Fasaaktubuha, nitaiandika kwa guarantee, nitaiandika hiyo rehma lilladhina yattaquna, kwa wale wanaoniogopa wakajikinga na kufuru, wakajikinga na maasi. Wayutuna zakata, ambao wanatoa zaka. Walladhina hum biayatina yu'minun, ambao aya zetu wanaziamini. Alladhina, ambao yattabi'una rasula, wanamfuata mjumbe, annabiy al-ummiya, mtume asiyesoma wala kuandika, Muhammad. Alladhi yajidunahu, ambaye wanamkuta maktuba, ameandikwa indao, mbele yao, fi Taurat, katika Taurat, wal Injil, katika Taurat na Injili ameandikwa maelezo yake, sifa zake, nyendo zake. Ya'muruhum bil ma'ruf, mtume ambaye anawaamrisha wao matendo mema, wayanhahum 'anil munkar, na wakataza mabaya. Wayuhillu lahum at-tayyibat, mtume ambaye anawahalalishia mazuri mazuri, wayuharrimu alayhim al-khaba'ith, anawaharamishia machafu. Wayadau anhum israhum, ambaye anawaondoshea yaliyo mazito, wal aghlala, na mpingo za shingo, allati kanat alayhim, ambazo zilikuwa juu yao. Falladhina amanu bihi, basi wale waliomwamini mtume huyo, waazzaruhu, wakamheshimu, wanasaruhu, wakamsaidia, wattaba'u nura, wakaufuata mwangaza, alladhi unzila mahu, ulioteremshwa pamoja nao, yani Qur'an. Ulaika humul muflihun, hao ndio waliofanikiwa, hao ndio waliofanikiwa. Katika aya hii ya 158 anasema Mwenyezi Mungu kumwambia mtume wake Muhammad ibn Abdullah, qul, sema Muhammad, uambie jamaa zako hawa watu wa Maka na Wayahudi wa Madina, ya ayuhan nas, enyi watu nyinyi, inni rasulullah ilaikum jamia, mimi ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu, nimetuma kwenu nyote. Alladhi, Mwenyezi Mungu ambaye lahu mulku samawati wal ard, ni milki yake ufalme wa mbingu na ardhi. La ilaha illa hu, hakuna anayestahili kuabudiwa isipokuwa yeye. Yuhyi wa yumit, yeye ndio anayehuisha. Fa aminu billah, kwa hivyo basi aminieni kwa Mwenyezi Mungu wa rasuli na mtume wake. An-nabiyil ummi, mtume asiyesoma wala kuandika. Alladhi yu'minu billahi, ambaye anamwamini Mwenyezi Mungu, wa kalimatihi, na watu na maneno yake na hukumu zake na vitabu vyake. Wattabi'uhu la'allakum tahtadun, mfateni mtume huyo ili nyinyi mfanikiwe, muongoke. Mwenyezi Mungu anasimulia kwa mtume wake akamwambia, wa min qaumi Musa, na katika jamaa za Musa kuna watu yahaduna bil haqi wa bihi yadilun, wanaongoza kwa kufuata haki na kwa haki hiyo wanakuwa ni waadilifu. Lakini pia waqatanahum 12 asbata, tuliwagawa makundi 12, matumbo 12, umaman, kila tumbo likawa na umati. Wa auhaina ila Musa an idh sasqahu qaumu, tukapeleka wahi kwa Musa pale walipomuomba jamaa zake maji. Anidrib bi'asaka alhajar, tukatuma kwa Musa wahi jamaa zake walipomuomba maji, akamwambia anidrib bi'asaka alhajar, lipige kwa hiyo fimbo yako jiwe hilo nalo hilo lipige kwa fimbo yako. Akalipiga Musa, fambajasat minhu 12 aina, zikatumbuka kutoka na jiwe hilo chemchem 12 kwa idadi ya matumbo. Qad alima kullu unasin mashrabahum, lilijua kila tumbo mahala papo kwenye maji. Wadhallalna alaihim alghamam, na tukawafunika juu yao kwa vivuli vya mawingu kuepusha na joto la jua. Waanzalna alaihim almanna wassalwa, na tukateremsha kwao manna wassalwa, ice cream na nyama za kuchoma. Kulu min tayyibati ma razaqnakum, tukaambia kuleni katika vizuri vizuri tulivyokuruzukuni, ambavyo ni hizo ice cream na nyama za ndege walioitwa salwa. Wa ma dhalamuna, Mwenyezi Mungu anasema hakutudhulumu sisi hao Bani Israila, hakutudhulumu sisi, walakin kanu anfusahum yadhlimun, lakini nafsi zao wenyewe ndio walizodhulumu. Wa idh qila lahum, kumbuka pale walipoambiwa Bani Israila, uskunu hadhihi alqarya, kaeni katika hii nchi ya Sham, wakulu minha haithu shi'tum, Kuleni, kuweni mkila katika riziki za nchi hii kwa namna mpendavyo. Waqulu hitatun, na mseme Mola tufutie madhambi. Wadkhulul baba sujada, na mnapoingia katika geti kuu la nchi hiyo ingieni kwa unyenyekevu. Naghfir lakum khati'atikum, mkifanya hivyo tutakusameheni makosa yenu. Sanazidul muhsinina, na tutawaongezea wema walio wema. Fabadala alladhina zalamu minhum qawlan ghayra alladhi qila lahum, wakabadilisha wale waliodhulumu nafsi zao usemi mwingine kabisa, sio ule walioambiwa na Mwenyezi Mungu. Hitatun, badala yake wakasema habatun fi shari. Fa arsalna alaihim rijza, kwa utovu wa adabu wao huo tuliwashushia adhabu minas samai, kutoka mbinguni, bima kanu yadhlimun, kutokana na jeuri walifanya na kujidhulumu nafsi zao. Wasalhum anil qaryati allati kanat hadirat al-bahri, hebu waulize kuhusu kisa cha kijiji cha Aila, kijiji ambacho kilikuwa karibu ya bahari. Watu wake walifanya nini? Waulize. Idh yaaduna fi sabt, pale walipokwenda wakavua samaki siku ya Jumamosi ambayo walikatazwa. Idh taatihim hitanuhum, wakati alipowafanyia Mwenyezi Mungu mtihani wakawa wanakuja vururu samaki wao bure bure juu juu. Yauma sabtihim, siku hiyo ya Jumamosi. Shur'an, vururu kabisa wanakuja. Wa yauma la yasbituna, na katika siku ambayo sio ya Jumamosi, la tatihim, ikawa hawaji. Mtihani huo. Kadhalika nabluhum bima kanu yafsukun, kwa namna hiyo ndivyo tulivyowafanyia mtihani kufuatana na uhuni waliofanya. Wa idh qalat ummatun minhum, kumbuka pale uliposema umati katika Bani Israil, yani katika wale ambao walikatazwa kuvua siku ya Jumamosi, waligawika makundi matatu. Kundi moja likawaambia, jamani, hili jambo limekatazwa na nyinyi mnataka fanya ukaidi, mtaangamizwa. Ni ama sisi tunahama nchini, angamizo likija likukumbeni peke yenu. Na kundi moja likasema, sisi hatutovua, lakini kitu gani cha kutushughulisha sisi? Hakuna cha kutushughulisha. Na kundi la tatu ndio hilo lililoshiriki katika mavuvi. Kwa hivyo wale waliokuwa hawakuondoka wakasema, lima ta'idhuna, kwa nini mnawaonya kama watu ambao Allahu muhlikuhum, Mwenyezi Mungu atakawaangamiza au waadhibu adhaban shadida, adhabu nzito hapa duniani. Qalu, wale waliokuwa wakikataza wakamwambia, si ndio tunawakataza sisi, maadhiratan ila rabbikum, kwa kujenga hoja mbele ya Mola wetu, ili tujipate nafasi ya kujitetea kwa Mola wetu. Wala lahum yattaqun, na huenda hao miongoni mwao wakaogopa. Walamma nasu ma dhukiru bih, walipoyapuuza yale ambayo walionywa kwayo Bani Israila hao, anjaina alladhina yanhauna anisui, tuliwaokoa wale tu waliokataza mabaya kisha wakahama. Wa akhadhna alladhina dhalamu bi'adhabin ba'is, tukachukulia hatua wale waliodhulumu kwa kushiriki katika mavuvi na kukaa na kuishi pamoja, tukashika kwa adhabu ya kukatisha tamaa, bima kanu yafsukun, kufuatana na uhuni waliofanya. Falamma atawu ma nuhu an, walipokiuka mpaka kutokana na kile walichokatazwa, kulna, tuliwaambia lahum kunu qiradatan khasi'in, kuweni kima madhalili. Wakawa kima na wakafili mbali baada ya siku tatu. Wa ita'adhana rabbuka la yab'athanna alayhim ila yawm al-qiyamah man yasumuhum su'al adhab. Mwenyezi Mungu anasema, kumbuka Muhammad wakati alipowatangazia Mola wao mlezi wao, la yab'athanna alayhim, kwamba atawatumia juu yao ila yawm al-qiyamah, mpaka siku ya kiyama, atawatumia man yasumuhum, ambaye atawakalifisha wao su'al adhab, kwa adhabu mbaya. Asa Mwenyezi Mungu, inna rabbaka lasari'ul iqabi, Mola wako ni mwepesi wa adhabu, wa innahu laghafurur rahim, lakini pia ni mwenye usamehevu, ni mwenye urehemevu. Waqata'nahum fil ardi umaman, Mwenyezi Mungu anasema tuliwagawa katika nchi ya Misri makundi tofauti. Minhum salihun, miongoni mwao wakawemo walio wema watiifu, wa minhum duna dhalika, na miongoni mwao wakawemo wengine wasiokuwa hao.
Wabalawnahum bilhasanati wasayiati, tuliwatia mtihani kwa mazuri na mabaya, la'allahum yarji'un, ili waweze kurejea. Fa khalafa min ba'dihim khalfun, wakabaki baada ya kuangamizwa walioangamia, wakaja wakabaki vizazi vyao, warithul kitaba, vilivyokuja rithi kitabu cha Taurat, yakhudhuna ardha hadha al-adna, lakini matokeo wakawa wanachukua zile sehemu za mapato ya hii dunia. Wayakuluna sayughfaru lana, na huku wakajigamba wakijidanganya kusema kwamba sisi tutasamehewa. Wa yatihim aradun mithlu, wanafanya machafu na akiambiwa wanajitetea hivyo, lakini hawakomi. Wanapowajia ardhu mithlu, bemberezo au danganyisho mfano wa hilo walokatazwa, yakhudhu, wanachukua. Wakikatazwa nguruwe wanakula na mbwa pamoja. Wakikatazwa ulevi wanazini. Wakikatazwa wizi wanaua, wanakuwa majambazi. Yaakhudhuna ardha hadha al-hadith. Mwenyezi Mungu anasema wa in ya'tihim ardhun mithluhu ya'khudhuhu alam yu'khadh alaihim mithaqul kitab, kwani hapa kuchukuliwa juu yao ahadi ya kitabu. Ahadi ya kitabu iliyochukuliwa kwao, alla yakulu ala Allahi illa alhaqa, ni kwamba wasije wakawa wakisema kumsemea Mwenyezi Mungu isipokuwa la ukweli. Wadarasu ma fihi, na wamesoma yale ndani ya kitabu. Wadarul akhiratu khairul lilladhina yattaqun, na nyumba ya akhira ni bora kwa wale wanaomcha Mwenyezi Mungu. Afala taqilun, hivyo nyinyi hamzingatii, hamna akili mkazingatia. Anasema Mwenyezi Mungu, walladhina yumassikuna bilkitabi wa aqamu salata, na wale wanaoshikamana na kitabu cha Mwenyezi Mungu na wakadumisha sala, inna la nudhi'u ajra almuslihin, sisi hatutayapoteza malipo yao mazuri watu wenye kufanya vizuri. Watu wenye kufanya vizuri hatutayapoteza malipo yao mazuri. Wa idh nataqna aljabala fawqahum, Mwenyezi Mungu anamsimulia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hatua ambayo aliichukua kwa Bani Israila wale ambao walichaguliwa watu 70 kwenda kusikiliza maneno ya Mwenyezi Mungu, na akachukuliwa ahadi kwamba kisha kusikiliza waamini na wawe ni wasaidizi wa Mtume Musa kuja kufikisha ujumbe wa Mwenyezi Mungu. Kule wakaenda na wakayasikia maneno ya Mwenyezi Mungu, wakamwambia Musa, ya Musa, sisi tushasikia tuliyosikia na wewe tushakuamini, lakini lan nu'mina laka, hatutokuwa tayari kutekeleza hayo unayotuamrisha na kufuata hayo unayotuambia, hata nara Allah jahara, mpaka tumuone Mungu wazi wazi. Kusema neno hilo, Mwenyezi Mungu akawajalia wote wakaporomoka chini, na ule mlima wa Tur ukawa umenyanyuliwa uko juu yao, wao wako chini, mlima uko juu yao unaning'inia. Na huku wakaambiwa khudhu ma atainakum biquwa. Ndio anasema hapa Mwenyezi Mungu anasimulia, wa idh nataqna aljabala, kumbuka tulipolinyanyua jabali fawqahum juu yao, kaanahu dhulla, likawa kama mwivuli. Wa dhannu annahu waqi'un bihim, na wakadhania kwamba hapa tukifanya mchezo jabali litatuangukia ile. Tukawaambia khudhu ma atainakum biquwa, chukueni mwongozo tuliokupeni kwa nguvu zote. Wadhkuru ma fihi, muyafuate yaliyomo ndani yake kwa kuyafanyia kazi, la'allakum tattakun, ili mfikie kwa nyinyi ni wenye kumcha Mwenyezi Mungu. Wa idh akhadha rabbuka min bani adam, na kutokana na ahadi hiyo ya Bani Israila, Mwenyezi Mungu anakumbushia vile vile ahadi ya Bani Adam wote ambao amewakadiria Mwenyezi Mungu kuja duniani, kuanzia Adam mwenyewe mpaka mwisho wa dunia. Pale ambapo anasema Mwenyezi Mungu, wa idh akhadha rabbuka, kumbuka alipowachukua Mwenyezi Mungu Mola wako mlezi wako, min bani Adam, kutokana na watoto wa Adam, min dhuhurihim, kutokana na migongo yao, akawatoa dhurriyatahum, vizazi vyao, wa ashhadahum, na akavishuhudisha, ala anfusihim, juu ya nafsi zao, kwa kuambia, kuwauliza, alastu birabbikum, je, mimi siye Mola wenu? Wanadamu wote kutoka wa mwanzo mpaka wa mwisho watakaokuja. Wakajibu qalu bala, ndiwe wewe Mola wetu, shahidna, tumashuhudia. Mwenyezi Mungu asema tuliwafanyia hivyo mtihani huo na kuwashuhudisha kila mmoja amshuhudie mwenzake, antakulu yawm alqiyama, ili msije mkapata kisingizio cha kusema siku ya kiyama, inna kunna an hadha ghafilin, kwamba sisi tulikuwa na habari hii hatuijui.
Kwa hivyo hiyo ahadi ilichukuliwa na nyinyi mkakiri hiyo ahadi kuwa ipo. Au takulu, au msije mkasema inama ashraka abauna, waliofanya ushirikina na baba zetu min qablu, kabla ya sisi, wa kunna dhurriyatan min ba'dihim, na sisi tulikuwa ni watoto baada ya wao tumezaliwa. Afatuhulikuna bima fa'ala al-mubtilun, basi Mola wetu unatuangamiza sisi, unatupa adhabu sisi kwa matendo waliyotenda wapotofu katika wazazi wetu. Wakadhalika nufassilu al-ayat, kwa mfano hiyo tuliyokutajia hapo Muhammad, tunazichanganua aya za miongozo na hikma, wala'allahum yarji'un, na ili hawa wanadamu waweze kurejea kwa Mwenyezi Mungu wao. Watlu alaihim, pia wazungumzie watu wako Muhammad, wasomee juu yao naba alladhi atainahu ayatina, habari ya yule Myahudi ambaye tulimpa miujiza yetu, uwezo na utambuzi na cheo cha juu kabisa. Mzee wenyewe alikiitwa kwa jina la Bal'am bin Ba'ura. Bwana huyo Mwenyezi Mungu alimpa mtihani wa daraja ya juu kabisa hapa duniani na uwezo wa mwisho wa anaweza kufikia mwanadamu hapa duniani, kuweza kuzungumza na Mwenyezi Mungu na kuweza kuona ya mbinguni, akaweza kuyasoma kama anavyosoma kitabu alichonacho mikononi. Mtu huyo lakini akazongwa na Ibilisi, fansalakha minha, akajivua kutokana na utukufu huo au heshima hiyo aliyopewa na Mwenyezi Mungu, akajivua. Fa atba'ahu shaytanu, akafuatwa na shaitani. Fakana minal ghawi, matokeo yake akawa ni katika watu waliopotea kabisa. Yasemekana kwamba bwana huyo alihadaiwa na mwanamke. Mwanamke huyo akamtaka awaapize Bani Israeli akina Mtume Musa na watu wake, wasije wakaingia katika nchi ya Ariha kwenda kuipiga vita mashirikina, kuwapiga vita mashirikina, washirikina ambao walikwisha kiuka mipaka kwa ushirikina. Bwana huyu akawa yupo anaishi na hao washirikina, na mmoja katika hao wanawake ni mkewe. Akamwambia, bwana we, umeshasikia kwamba Musa anakuja na jeshi lake, na akija hapa atangia vuruge vuruge mambo yaliyoko hapa, pengine wazee wangu na wewe mwenyewe pia uangamie. Basi na wewe ni mtu mwenye kutakabaliwa dua, kwa nini huwapizi hawa wasije wakaingia katika nchi hii? Akajaribu kukataa, lakini shaitani akamshika, akamzaini mpaka mwisho wake akafuata. Akaiomba dua, lakini alipoiomba ikawa ni kupatilizika kwake hapo hapo. Akawa ulimi wake usiweze kutamka sasa, ukavutwa chini, ukaona unaning'inia, asiwezi kuyatamka yale maombi yaliyotakiwa. Lakini hata hivyo Musa na watu wake hawakuweza kuingia nchini humo, pamoja na kwamba ile dua haikuombwa wala haikutakabaliwa kama ilivyotakiwa iombwe. Ndipo Mwenyezi Mungu anasema fa atba'u shaytanu fakana min al-ghawin. Walau shi'ina, na kama tungetaka, la rafa'nahu biha, tungalimnyanyua na utukufu huo tuliompa, tukampaza mbinguni kama hifadhi kama alivyohifadhi wa Isa. Walakinahu akhlada ila al-ardhi, lakini yeye alishikilia kubakia katika ardhi. Wataba hawahu, na akafuata mapenzi yake na mapenzi ya mkewe. Kwa hivyo mtu huyu famathaluhu kamathalil kalbi, mfano wake ni kama mbwa. Mbwa ana tabia, intahmila alayhi yalhadh, kama utafuatana naye katika safari ukamwona kachoka umbebe, basi atakuwa bado ana nia za ulimi. Au tatrukuhu, au kimwacha atembee kwa miguu yake, yalhath, ananing'iniza ulimi. Hiyo ndio sifa ya mzee huyo. Dhalika mathalul qaumi alladhina kadhabu biayatina, na hiyo ndio sifa ya wote wale ambao wenye kukadhibisha aya zetu. Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake faqsusil qasasa, wasimlie masimlio mzima zuri, la'allahum yatafakkarun, ili wao wafikiri. Saa mathalan, mfano mbaya kabisa, alqaumu alladhina kadhabu biayatina, ni mfano huo kwa watu ambao wanakadhibisha aya zetu. Wa anfusahum kanu yadhlimun, na nafsi zao wakawa wanazidhulumu. Man yahdillahu fahuwa almuhtadi, mwenye kuongolewa na Mwenyezi Mungu ndio mwenye kuongoka. Wa man yudlil fa ulaika humul khasirun, na alioachilia Mwenyezi Mungu upotevu wao, hao ndio watu waliokula hasara. Kwa kumalizia kisa hicho, Mwenyezi Mungu anasema walaqad dhara'ana li jahannama kathiran minal jinni, kwa hakika tumewaumba kuiumbia jahannam wengi katika majini na watu.
Watu hawa waliokushaumbiwa jahannam, lahum qulubun la yafqahuna biha, wana nyoyo hao lakini hawafahamii kwa nyoyo zao. Walahum a'yunun la yubsiruna biha, wanayo macho hao lakini hawaonei kwa macho yao. Walahum adhanun la yasma'una biha, wanayo masikio lakini hawasikilii. Ulaika kal an'am, hao ni kama wadudu. Bal hum adall, lakini wao ni wapotevu zaidi, hasa wao ni wapotevu zaidi. Ulaika humul ghafilun, hakika ya hao ndio watu walioghafilika hao. Walillahi alasmaul husna. Katika aya hii ya 180 anasema Mwenyezi Mungu anayo majina matukufu, fad'uuhu biha, muombeni kwa majina hayo. Wadharu alladhina yulhiduna fi asma'i, waachilieni mbali wale ambao wanapotosha majina yake Mwenyezi Mungu. Sayujzauna ma kanu ya'malun, watalipwa kwa ubaya uliokuwa wanaofanya. Wa mimman khalaqna ummatun yahduna bil haqqi, na katika jumla ya viumbe tuliowaumba kuna watu wanaongoza kwa haki na kwa haki wanafanya wanakuwa waadilifu. Walladhina kadhabu biayatina, na wale waliokadhibisha aya zetu, sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun, tutapurudia tuwashike kidogo kidogo kwa namna ambayo hawajui. Wa umli lahum, na nitawapa muda, inna kaidi matinu, kwani mateso yangu ni mazito, adhabu zangu ni nzito, hazichukuliki, hazistahimiliki. Basi tuachie hivyo hivyo. Awalam yatafakkaru ma bisahibihim min jinna, kwa nini hawafikiri wakajua kwamba hakuwa sahibu yao Muhammad hakuwa na wendawazimu. In huwa illa nadhirun mubin, hakuwa yeye isipokuwa ni mkhofeshaji wa dhahiri, sio mwendawazimu kama wanavyosema wao. Alam yanzuru fi malakuti samawati wal ard, hawaangalii katika ufalme wa mbinguni na ardhini. Wama khalaqa Allahu min shay, na viumbe vingi alivyoviumba Mwenyezi Mungu katika vitu hawaoni wakazingatia. Wa ana asa an yakuna qad iqtaraba ajaluhum, hawazingatii wakajua kwamba inawezekana ikawa umeshakaribia muda wao wa kumalizwa dunia na kufufuliwa. Fa bi ayi hadithin ba'dahu yu'minun, kwa hadithi gani tena nzuri na ya kweli watakao baada ya Qur'ani watakaoamini hao. Man yudlilillahu fala hadiya lah, aliyekwishahukumiwa upotevu na Mwenyezi Mungu huna wa kumuongoa, hana wa kumuongoa. Wayadharuhum fi tughyanihim yamahun, watawaachilia Mwenyezi Mungu ndani ya ushupavu wao wawe wanazurura wanazurura, wanakwenda katika upotevu, wakirudi katika upotevu, wanaamkia upotevu, wanalala na upotevu. Yasalunaka anisaa, wanakuuliza kuhusu kiyama Muhammad, ayana mursaha, eti lini kitatia nanga. Wanafikiria kama ni bedeni, bedeni linaloleta nguru na papa. Qul, waambie, innama ilmuha inda rabbi, hakika ilmu ya kiyama iko kwa Mola wangu. La yujalliha liwaktiha, hakuna anayeweza kuitokeza akajua wakati wake, illa huwa, isipokuwa yeye mwenyewe. Thaqulatu fi samawati wal ardi, imekuwa nzito siku hiyo mbinguni na ardhini. La taatikum, na haitokujieni nyinyi, illa baghtatan, illa ghafla. Yasalunaka kaannaka hafiyun anha, wanakuuliza kama kwamba wewe unakificha, wanakuuliza kama kwamba wewe unakificha hicho kiyama. Qul, waambie, innama ilmuha inda Allah, waambie kiyama ilmu yake iko kwa Mwenyezi Mungu, kiyama ilmu yake iko kwa Mwenyezi Mungu. Walakinna akthara an-nasi la ya'lamun, lakini wengi wa watu hawataki kujua hilo, wanapumbazika, wanadanganyika na wakawa pumbaza na wengine. Qul, waambie Muhammad, la amliku li nafsi naf'an wala dharra, sina mimi uwezo wa kujimilikia nafsi yangu kujiondoshea, kujivutia manufaa yoyote wala kujiondoshea madhara yoyote, similiki. Illa ma shaa Allah, isipokuwa atake Mwenyezi Mungu la kuniondoshea niondoshee, na la kunipa nipe. Walau kuntu a'lamu al-ghaiba, na kama ningelikuwa ninajua ya siri ya Mwenyezi Mungu, lastakthartu min alkhairi, basi mimi ningalikithirisha kufanya khairi. Baada ya hivi ninapofanya basi ningaliongeza spidi. Wama masani yasu, na wala usinganifika ubaya wa aina yoyote. In ana illa nadhirun wa bashirun liqaumi yu'minun, si chengine mimi si jengine isipokuwa ni mkhofeshaji na mtoaji wa habari nzuri kwa watu ambao wanaamini. Huwa alladhi khalaqakum min nafsin wahida. Mwenyezi Mungu katika aya hii ya 189 anasema yeye ndiye ambaye amekuumbeni nyinyi wanadamu kutokana na roho moja ya Adam.
Waja'ala minha zawjaha, na akafanya kutokana na roho hiyo mke wake Hawa, liaskuna ilaiha, ili apate kutulizana juu ya mke huyo. Falamma taghashaha, walipovaana, alipomvaa bwana Adam mama Hawa, hamalat hamlan khafifa, alibeba kijizigo chepesi cha mimba. Famarat bihi, akazunguka nacho kijizigo hicho. Falamma athqalat, kilipokuwa kikawa kizito, da'awa Allah rabbahuma, walimuomba Mwenyezi Mungu baba na mama Mola wao, la in ataitana salihan, wakamwambia Mwenyezi Mungu, ikiwa utatupa mtoto mwema, lanakunanna minashakirin, tutakuwa sisi ni katika waja wako wale kukushukuru. Falamma atahuma saliha, lakini alipowapa Mwenyezi Mungu mtoto mwema, jala lahu shuraka fima atahuma, walimfanyia Mwenyezi Mungu washirika katika kile alichowapa. Inasemekana kwamba Mwenyezi Mungu aliwapa mimba ya wakazaa, mimba ya kwanza ikapita na mimba ya pili ikapita. Ndipo Ibilisi alipokuja kuambia kwamba ikiwa mnataka nyinyi mtoto apone, mumuite kwa jina hili la Abdul Harith. Wale waliopita ni wema, ni kheri yao, ni tangulizi zao mbele ya Mwenyezi Mungu. Lakini sheitani akamwambia, nyinyi bora mpe jina langu, mtakapompa jina langu Abdul Harith basi atapona. Basi ndio hapa Mwenyezi Mungu anawalaumu akisema, falamma atahuma salihan ja'ala lahu shuraka fima atahuma fata'ala Allahu amma yushrikun. Lakini ametakata Mwenyezi Mungu, ameepukana kabisa na huo ushirikina. Ayushrikuna ma la yakhluqu shay'an wa hum yukhlaqun, hivi wanadamu wanakubali kumshirikisha Mwenyezi Mungu na kitu ambacho hakiwezi kuumba chochote, nao wameumbwa. Wala yastati'una lahum nasran wala anfusahum yansurun, na wala hawawezi kuwanusuru wao wanaoabudu, na wala nafsi zao hawawezi kujinusuru. Wa in tad'uuhum ila alhuda, na kama ukiwalingania hao njoni kwenye uongofu, la yattabi'ukum, hawakufuateni. Basi Mwenyezi Mungu anasema sawaun alaikum, kwa watu hao nyinyi ni sawa, ad'autumuhum am antum samitun, kama mtawaita au mkawanyamazia kimya, sawa sawa. Innal ladhina tad'una min dunillah, hakika ya hayo masanamu na yabudu asiye kwa Mwenyezi Mungu, ibadun amthalukum, ni viumbe kama nyinyi. Fad'uhum, hebu waiteni, waliyastajibu lakum, wakutakabalieni hizo dua zenu, waiteni muwaombe, in kuntum sadiqin, kama nyinyi ni wasema kweli. Wanadamu nyinyi, enyi wanadamu, pamoja na heshima aliyokupeni Mwenyezi Mungu hamkumbuki, hamzingatie, hamzinduki. Alahum arjulun yamshuna biha, miungu hiyo mnayoiabudu inayo miguu inatembea kwayo? Am lahum aidin yabtushuna biha, au inayo mikono yonakamatia kwa mikono hiyo? Am lahum ayunun yubsiruna biha, au wanayo miguu macho, wanayo macho wanayoonea kwa macho hayo? Am lahum adhanun yasmauna biha, au wanayo masikio wanasikilia kwa masikio hayo? Qul, waambie Muhammad, ud'u shurakaakum, waiteni hao waungu wenu, thumma kiduni, kisha mnifanyie mimi vitimbi mnavyotaka, uadui mnaotaka kwa kutumia hao waungu wenu. Fala tunziruni, wala msinipe muda kabisa. Inna waliyi Allah, hakika nasiri wangu mimi ni Mwenyezi Mungu, muokozi wangu mimi ni Mwenyezi Mungu. Alladhi nazzala alkitaba, ambaye ameteremshia kitabu cha Qur'an, wa huwa yatawalla salihin, naye ndiye atakayewatawalia, mwenye kutawalia mambo na kuendeshea mambo wale watu wema. Walladhina tad'una min dunihi, na hao mnaoabudu asiyekuwa Mwenyezi Mungu, la yastati'una nasrakum, hawana uwezo wa kukunusuru nyinyi, wala anfusahum yansuruna, wala nafsi zao kujinusuru. Wa in tad'uuhum ila alhuda, na mkiwaita kwenye uongofu, la yasma'u, hawasikii. Watarahum yanzuruna ilaik, na utaona wana macho yamefunua kama wanakutizama, wa hum la yubsiruna, lakini hawaoni. Ya Muhammad, khudhil afwa, Mwenyezi Mungu amwambia mtume wake, chukua hatua ya msamaha, wa amur bil urfi, amrisha watu waadilifu, wa a'rid anil jahilin, wapuuzile mbali wajinga. Wa imma yanzaghannaka minash shaitani nazgh, na kama watakuja kukubabaisha na kukupumbaza kutokana na shaitani vikipumbazo chochote, fasta'idh billah, haraka kimbilia useme a'udhu billahi minash shaitani rajim, innahu huwas samiul alim, hakika Mwenyezi Mungu ndiye msikivu na mjuzi. Innal ladhina taqaw idha massahum ta'ifun minash shaitan, Hakika ya wale wenye kumcha Mwenyezi Mungu unapowagusia upotosho wa kishaitani, tadhakkaru, hukumbuka haraka. Fa idha hum mubsirun, kutahamaki wao wako macho. Wa ikhwanuhum, na wale ndugu zao mashaitani, yamuddunahum fil ghai, wanawaburuza katika upotevu. Thumma la yuqsiruna, na kisha hawezi kujizuia. Wa idha lam ta'atihim biayati, Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake wakati ambapo hujawaletea hao muujiza wowote wa aya ya Qur'an, qalu, husema laula jitabaitaha, mbona hujatuletea hiyo aya, mbona hujatuletea huo muujiza? Qul, waambie, innama attabi'u ma yuha ilayya, mimi sivumbui wala sizui, mimi ninachokifuata ni kile tu ambacho kimefunuliwa kwangu na Mwenyezi Mungu, min rabbi, kutoka kwa Mola wangu. Hadha basairu min rabbikum, huu ni muono, huu ni mwangaza kutoka kwa mlezi wenu, Mola wangu, mlezi wangu, mlezi wenu. Wahudan wa rahma, huu ni mwongozo na ihsani liqaumi yu'minun, kwa watu ambao wanamwamini Mwenyezi Mungu. Wa idha quri'a alqur'anu, inaposoma Qur'ani, fastami'u lahu, isikilizeni, wa ansitu, na muwe kimya, la'allakum turhamun, ili ninyi mrehemewe. Wadhkur rabbaka fi nafsika, na mkumbuke Mola wako ndani nafsi yako, tadarruan wa khifa, kwa unyenyekevu na kumwogopa, waduna aljahri min alqawl, na bila kudhihirisha maneno, bilghudwi wal asal, asubuhi na jioni. Wala takum min alghafilin, na wala usije ukawa wewe miongoni wa watu walghafilika ambao huwapitikia masaa 24 hawajamkumbuka Mwenyezi Mungu, usiwe katika hao. Innal ladhina inda rabbika la yastakbirun, na hakika ya wale ambao kwa Mola wako hawajifanyi bora ana ibadati wakaepukana kumwabudu, wayusabbihuna, na ambao wanamsabihi Mwenyezi Mungu wao, hao ndio wenye kufuzu. Walahu yasjudun, na kwa ajili yake Mwenyezi Mungu watu hao wanasujudi. Hii ni bishara na hii pia ni changamoto za mahimizo, kuhimizwa sisi Waislamu waumini Mwenyezi Mungu na mtume wake, waumini wafuasi wa dini ya Kiislamu, zisitupitikie saa zetu za maisha bila ya kuwa katika kumdhikiri Mwenyezi Mungu. Innal ladhina inda rabbika, hakika ya wale ambao kwa Mola wako wanazingatiwa, la yastakbiruna an ibadati, hawajifanyi bora wakaepukana kumwabudu Mwenyezi Mungu, wayusabbihunahu, na wanamsabihi wanamtakasha, walahu yasjudun, na kwa ajili yake wanamsujudia Mwenyezi Mungu. Allahumma ja'alna minal ladhina la yastakbiruna an ibadatika, waj'alna minal ladhina yusabbihunaka, waj'alna minal ladhina nasjudu laka sujuda al-khudu'i wal khushu'i wal iman was sidq birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallama.